Performance nzuri ndio maana wanaongoza ligi, kwa sababu ingekuwa performance mbovu kwa jinsi hapa kati Azam walichokifanya Azam hapa kati, kama ingekuwa Yanga performance yao sio nzuri, basi nafikiri ligi angeongoza Azam. Lakini mpaka sasa hivi Azam kaachwa pointi 5, Simba kaachwa pointi takriban 7, ngapi? Pointi 10, si ndio? 10 eh?
Ni saba saba saba.
Sana vipolo kimoja pointi 7 kaachwa.
Na kiporo
Maana akishinda kipolo chake pointi 4. Maana yake kwamba best performance ya Yanga ndio imewafikisha pale walipo. Katika mchezo 15 wamefungwa mmoja, wamedraw mmoja. Wamedraw mmoja.
ya madromo
Maana pointi 5 hizo. Wamevuna 40.
kwenye 45.
Kwa maana yake si distance mbaya, ni distance nzuri. Shafa nzuri. Kwa maana yake katika kama performance itakiwa iwe 100% kwenye raundi ya kwanza wamepiga performance ya 80%, maana yake, si ndio? 80. Kwa hiyo unasema kwamba wapo kwenye ubora na wapo kwenye njia ya kutetea taji lao kwa mara ya tatu, kwa sababu hata ukiangalia result tulizozipata msimu huu, hii raundi ya kwanza kwenye ligi, ni result ambazo ni pana. Msimu ulioisha Yanga alimfunga mtu 5 mechi moja tu, lakini msimu huu watu wamefungwa 5 mara 3 kwenye ligi, akiwemo na mpinzani wao ambaye ni Simba. Maana shafa mzuri, yani mpinzani wako sio mtu, sio mtani wa jadi, na ni mpinzani wako katika mafanikio. Maana yake anazungumzia kwenye kila kombe. Mpinzani wa Yanga ni Simba, umemfunga goli 5, KMC umemfunga 5, JKT umemfunga 5, umevuna goli 15 katika mechi 3, si kitu kidogo. Na ukiangalia mechi zingine wameshinda 4-4, 3, performance nzuri kabisa. Katika mechi 15 zilizocheza, zingine mechi chache sana ambazo Yanga amecheza vibaya, lakini pia amevuna pointi 3. Na hata hivi vibaya ukiona ni magoli tu ndio hafungwi, lakini jinsi ya kumiliki mpira ni vile vile, tunaona wanamiliki mpira vizuri tu, labda tofauti kwenye kasi mechi zingine, lakini possession wanamiliki vizuri vile vile, labda kilichopungua namna pale mpira unapopotea, jinsi ya kurudisha haraka kama ilivyokuwa mechi za nyuma.
Lakini ball
Ndio katika hizi mechi ambazo nilizoziona hizi nne za mwisho za kwa Yanga, yani mpira unapopotea walikuwa wanashindwa kurudisha haraka kama ilivyokuwa mechi za 11 za nyuma. Alikuwa Yanga akipoteza mpira, unajua zile unaona kabisa kama nyuki, mpira upo kwenye miguu yao.
ya dakika sekunde 50 60 wanao tena
Lakini jinsi anavyomiliki mpinzani anamiliki vile vile. Hakuna mpinzani ambaye katika zile mechi nne kacheza na Yanga wakawa wanapishana, hakuna. Wote watatumia dakika 10 kukaa nyuma kuzuia, baada hapo ndio watapiga kaunta moja, baada hapo tena Yanga anaendelea kumiliki mchezo. Kwa hiyo ukiangalia katika dakika 90 unaweza kukuta Yanga kamiliki mchezo katika dakika zingine 85 nzima, labda 5 tu ndio mpinzani kazitumia kumiliki, lakini Yanga 85 nzima vaje amezimiliki, au mpaka mjengee mpaka 90, labda kwenye nyongeza kule ndio labda kidogo unaweza kumpa mpinzani kumiliki mchezo. Kwa hiyo bado na nafasi, sababu performance yao bado ni bora zaidi na wameendeleza pale walipoishia msimu ulioisha, si kitu kibaya.
nzuri, lakini hata mnyama kabadilika kwenye hizi mechi tatu nne hizi za kanda ya ziwa hizi,
Mnyama ule ubora wake sasa tuliouona au haupo ule, si ndio? Lakini ukishakuwa klabu kubwa manake kuna kitu kinaitwa ushindani. Simba bado ni mshindani, hani hakudrop kuwa, unajua kushuka kupo aina mbili. Unaweza kutoka kwenye, kuna mambo matatu. Unaweza kuwa mbora afu kutoka kwenye ubora ukaja kuwa mpaka wa kawaida, lakini wa kawaida ukawa pia bado upo kwenye ushindani, afu kutoka kwenye wa kawaida ukashuka kabisa ukataka kwenye ushindani haupo.
na ndio wanachofanya Union Berlin pale Ujerumani.
Shafahamu vizuri eh? Ehe. Kwa Simba sasa hivi yani ni mshindani, japokuwa performance yake ile tuliyoiona miaka miwili miaka minne nyuma haipo kama ile, lakini bado ni washindani wa Yanga. Ndio maana mpaka sasa hivi kaacha pointi 4 na yani ameacha pointi 7 na ana kipolo pia, kamwacha Azam pointi 1. Shamba mzuri, kadraw michezo miwili, kafungwa mmoja. Shamba mzuri, na maana kapoteza alama ngapi hapo? Kapoteza alama 9.
9
Shamba mzuri, alama ngapi? 9 kapoteza. Kwa ukiangalia manake si uwiano mbaya. Shamba mzuri, si uwiano mbaya. Kwa hiyo bado yupo kwenye ushindani. Kwa hiyo naye bado ana nafasi ya kuwania ubingwa. Bado yupo kwenye Champions League na bado pointi moja tu ili aweze kuhakikisha kuingia robo finali.
kwenda kwenye robo.
Muungano kafungwa fainali na Mlandege, umeona. FA bado amevuka raundi inayofuata. Kwenye ligi kaacha pointi 4, bado mechi 15. Ngao kashachukua, kashahifadhi. Kwa hiyo ni mshindani bado. Na mtu akishakuwa mshindani maana ana nafasi, huwezi kumkata tamaa mtu ambaye ni mshindani. Ana nafasi ya kuwa bingwa. Sio nzuri, sababu Simba haikudrop kusema kwamba mpaka tuitoe kwenye nia ya ubingwa. Sasa hivi unapozungumzia ubingwa unazungumzia kwanza Simba, unazungumzia Yanga, Simba, Azam.
Na Dumbi alikuja hapa kucheza mechi na akatoka kama maarufu.
Dumbia yeye kashakuwa maarufu. Ushafahamu mzuri, Mama Dumbia sifa zake tu mtu kashakuwa maarufu. Hata mechi bado hao akina Fred vunja funga funga sijui Job nani sijui Job Magoli, sijui Gwede kaja hapa tukashakuwa maarufu.
Mechi moja tu. Kaja makawa ashakuwa maarufu.
Bila hata kazi. Hivyo vitu viruhusiwi. Inaruhusiwa kuvuma wakati tunakusajili, lakini umaarufu upatie kwenye kazi yako. Tena sio kazi tu, kazi rahisi. Kazi iwe kubwa hasa mpaka uone yes, this man anafaa sasa kuitwa mtu fulani.
Kuwa star.
Sasa ndio maana pia hata nao wakitoka hapa wakienda nchi zingine inatesa hiyo. Kwa sababu
Na hiki unachokisema Momo na kuelewa, hata ukijaribu kufuatilia Fiston Mayele tangu atoke Tanzania kwenda Pyramids, posti zake nyingi zimekaa Kiswahili Swahili tu, hadi
kwa sababu yani yeye mwili upo Pyramid lakini akili yote ipo Tanzania. Kwa sababu kaja hapa na followers sijui elfu ngapi, sijui 10,000, 5,000 kaja nao hapa.
5,000 10,000 wa Afrika.
Wa Kikongomani hao followers kaja nao hapa. Tena AS Vita zingine. Lakini sasa hivi ana followers milioni 1 na 100,000.
Na 100,000. Sasa ilivyoanza juzi alikuwa na milioni, sasa hivi ana 1.1.
Wote wale waliomfollow wale wa Tanzania.
Na ukienda comment zote za Kiswahili.
Sasa wengine yani wengi ni wa Tanzania waliomfollow wengi sana, asilimia kubwa. Na comment nyingi za Kiswahili. Shaba nzuri. Sasa kuna mengine sometimes naye aweza kaya anamkuta kwa kujitakia mwenyewe. Amesema yeye sio Mtanzania. Kucheza labda Tanzania, kucheza timu yenu yani nilikosea.
Nilikosea.
Akumbuke jua before wakati Yanga haijamchukua hakuwa top striker namna hiyo, na wala hakuingia katika rumors za usajili.
Hakuingia.
Hakuingia hivyo.
Bora tabareki.
Na wakati anachukuliwa yeye anakuja Yanga, watu akili yao kubwa ipo kwa Makambo, sio yeye. Lakini Yanga ndio ilimtengeneza yeye kuwa yeye. Yaani imemfanya huyu MAYELE unamuona.
Ya.
Licha kuwa na kiwango chake, lakini Yanga ndio imemtengeneza, sababu mmoja kutengeneza mwalimu kukuamini na kupewa nafasi.
Hata wakati ambao ufungi bado anakuamini.
Wewe unapewa nafasi, maana yake umetengenezwa pia. Kwa hiyo mpaka kufika hatua ile, Yanga ina mchango mkubwa kwenye maendeleo yake. Unajua maendeleo maana yake, kwenye hatua zake alizopiga za maendeleo.
Ya. Mpaka huyu ambaye tunamzungumza leo anasema mimi sio Mtanzania.
Sasa wakati amejua kabisa kama yeye sio Mtanzania na kucheza Yanga labda awali amekosea kucheza Yanga, ilitakiwa wakati alivyoondoka hapa kwa lengo, kwa sababu ya maslahi ya maisha yake, si ndio? Alivyoondoka hapa ilitakiwa aondoke na akili zake pia, asizibakishe hapa, sio mwili tu, anaondoke na mwili na akili zake zote mpaka Pyramid. Shaba nzuri, maana yake anatakiwa sisi tupate update zake akiwa Pyramid tu. Tena ikiwezekana sio andike Kiswahili kwa dadeki, Kifaransa, hata Jesse Yesa anaongea Kilingala na Kifaransa.
Andike Kiarabu.
Shaba nzuri.
Yule hata mechi ya Stars alitupiga dongo sisi.
Sio nikasema na wote naona haya, alianzia kwenye AFCON ndio alianza mambo, kwa sababu alikuwa anaongea sana mambo ya shiti shiti.
Sema tuliweka mabeki sijui 6.
Mara mega mabeki 6, mara swimming bana nataka nichukue ubingwa wa AFCON. Sasa ukishindwa watu nani wanatafuta kejeli zao za kukwambia. Sasa kejeli zikiwa nyingi wana ndio ngoja mimi sasa niafumbue mapya sasa nialete.
Lakini Momo ni kama wanayanga wanamkataa hivi. Unajua walikuwa wanampa heshima sana Fiston Mayele. Walikuwa wanamheshimu kwa ule mchango wake ambao walifanya akiwa Yanga. Baada ya hili sakata hivi kama wameanza kumkataa hivi.
Sasa huwezi kukubaliana na mtu ambaye anataka kuichafulia starehe yako. Moja ya starehe ya mashabiki wa mpira, mtu kama anapenda Yanga basi starehe yako ya kwanza inakuwa ni klabu yako hiyo. Sasa mtu aje akuharibie starehe yako, akwambie kwamba bwana, oh, iko hivi na hivi na hivi, huwezi kusikia raha, kwa sababu inakuwa ni jambo ambalo, sababu tukiangalia wapinzani nao pia wameshikilia hapo hapo kwenye mpini, si ndio?
Majini.
Kwa lazima na ninyi sasa muwe upande wa timu yenu, ama mshabiki atakaye kwa upande wa mchezaji hata siku moja, sababu imekuwa hafla tu hii, hafla tu namna hii, ndio maneno haya unajua zile na jinsi Yanga klabu jinsi ilivyomsupport, ilivyompa ukubwa, Hivyo kubaliana naye mpaka anaondoka kwa heshima, wamemposti kwa heshima.
Kuna mambo ya majini tena. Heshima. Wanakutana kule Rwanda.
Wanakutana Rwanda kwa heshima, afu ghafla tu maneno haya. Kwa lazima mashabiki wawe upande wa klabu, hawezi kwa upande wa mchezaji. Yeye tu anatakiwa ni yeye, watu yani yeye atakiwa afahamu tu, sababu bado akili yake ipo huku, atakiwa afahamu tu. Anatakiwa aondoke na akili yake pia. Asiondoke, sababu ndo kwanza kule msimu hata mmoja hajamaliza, si ndio eh?
Ya.
Amesaini miaka mitatu.
Nusu msimu tu hajacheza.
Amesaini miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Atakiwa aondoke na akili yake pia. Akili asiiache huku. Yeye atakiwa ni yeye sasa hivi watu wamfuatilie kuhusu, yani watu wafuatilie update zake za kule Pyramid. Wafuatilie tu maisha yake kule Misri na matokeo yake atakayopata uwanjani. Kafunga tupostie, kaasist tupostie. Timu yake imeshinda tupe result. Tena ikiwezekana sio mpaka Kiswahili.
Au yawezekana anapata jeuri ya kuleta Uswahili kwa sababu anaona pale nilipotoka bado lile pengo langu halijazibwa.
Hiyo pia inawezekana. Sio ngakwambia pia pengine naye anaamini kwamba hata kama nikizungumza haya pia bado nina nafasi ya kurudi kule Tanzania, kwa sababu si kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam.
Yanga wenyewe bado hawajapata mtu ambaye alikuwa anasikia kama yeye.
Yanga yenyewe sengine akawa umeona hapa baada yako naye bwana ndugu yangu tuyamalize bwana yeye. Si ndio?
Kama yalisha kwa Morrison ashindwe kwa yeye.
Ndio football iko namna hiyo. Shehe mchezaji mzuri aache kwa tabia zake. Mchezaji mzuri aache kwa tabia zake.
Utamvumilia.
Mchezaji waache kwa kiwango kuisha.
Ila kama una ubonda.
Yaani mchezaji anaachwa performance yenyewe ikiwa haieleweki. Afu kiburi, hapo unamwacha. Lakini mtu achoka kiburi chake alafu uwezo bado upo, utamwacha.
Lakini Momo, tugusia kidogo Yanga yenyewe baada ya kuondoka. Nakumbuka tulizungumza kabla msimu haujaanza. Sasa hivi msimu umeanza, umeionaje hii Yanga na performance yake kwenye hizi mechi ambazo amezicheza?